Siku ya leo tumekutanana hapa sote. Hapa ni représentation ya raia ya Uvira ambayo imekuja kusikiliza nini tutazungumzia kuhusu restitution ya table ronde ambayo imefanyika Bukavu kuanzia tariki 21 mpaka 24. Sisi tulisema ya kwamba ingine yote ambayo inaweza kutajwa mambo ya magroupe arme mu espace ya Sud Kivu, ile yote ni maconséquences ya mauvaise gestion. Problème kabisa kubwa, yani cause ya maconflit communautaire, intracommunautaire et intercommunautaire na maconflit identitaire inakuwa ni moja tu, ni le fait que wenzetu ambao wanajiita leo Wanyamulenge walikamata jina ambayo haiko jina ya kwao. Nimeambia watu hapa kwamba tuévite kucopier vitu ya Banyarwanda. Niliwaambia juu ya problème ya danse yabo moya, kama ndio kisirimba kama vitu gani. Hakuna siku Mnyarwanda atacopier vya Bantu. Hakuna siku ataitika vya Mkongomani kwamba hivi ni vizuri. Depuis bako Mkongo, hakuna siku walikubali bafie yao baolewe na Bakongole.
Umoja wetu, silaha yetu, pamoja kwa umoja,
Nguvu yetu, bila ubaguzi,
bila ukabila.
Tuungane, tuijenge nchi yetu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sababu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Siku ya leo tumekutanana hapa sote. Hapa ni représentation ya raia ya Uvira ambayo imekuja kusikiliza nini tutazungumzia kuhusu restitution ya table ronde ambayo imefanyika Bukavu kuanzia tariki 21 mpaka 24. Tumekuja kuzungumzia watu na tumewaambia kwamba ile invitation ambayo tumepata ilikuwa signé na chef wa maison civile wa chef de l'État Dr. Bruno Miteo, lakini wamesaidia tu ile tunaita structure ya LIPAD. LIPAD ni Ligue des Leaders pour le Développement, na tumezungumzia mambo mengi. Objectif ya ile réunion ilikuwa ni kusema nini inaweza kuwa à la base ya maproblème yenye na faire à ce que amani isikue na usalama na maendeleo isionekane. Faudrait kuzungumzia ile. Na wakati tuliingia katika ile wanaita maforum, tulifanya forum saba na forum tatu kabisa ndio zituintéresser sana. Forum ya kwanza ilikuwa ni ile ya kuzungumzia gouvernance ya province ya Sud Kivu, gouvernance politique et économique, na ya pili ilikuwa ni kuzungumzia amani, ile tunaita paix, sécurité et développement et cohésion sociale. Lakini ya tatu ilikuwa kuangalia namna gani tutazungumzia question ya diplomatie na géopolitique mu région ya Grands Lacs. Sisi tulisema ya kwamba ingine yote ambayo inaweza kutajwa mambo ya magroupe arme mu espace ya Sud Kivu, ile yote ni maconséquences ya mauvaise gestion. Mais problème kabisa kubwa, yani cause ya maconflit communautaire, intracommunautaire et intercommunautaire na maconflit identitaire inakuwa ni moja tu, ni le fait que wenzetu ambao wanajiita leo Wanyamulenge walikamata jina ambayo haiko jina ya kwao, na wakasema kwamba ile ikiendelea na sisi hawatatoka mu réunion. Tuliwaambia sisi ni Wakongomani na hakuna mtu atatoa Kongo. Walifikia hata kusema ya kwamba Wafuliru, Wavira, Wanyindu walivamia udongo wao, wao ndio walikuwa wa kwanza kufika Kongo. Tuliwaambia kwamba ile haitawezekana, na ndio maana tulipana condition ya kwanza, cause kabambe ambayo iko la base ya kudéstabiliser province ni ile kukamata jina ya mulima au ya kabila ambayo haiko ya kwao, kwa sababu Munyamulenge anajiita Munyamulenge leo, effectivement waliikubali mu réunion kwa sababu walisema kwamba walikuwa wanaitwa Wanyarwanda, mais mu 1969 bakageuka kuwa Banyamulenge pour des raisons politiques. Tukakamatia pale tukasema kwamba warudie kujina yao ya zamani ya Wanyarwanda na waachie wengine jina yao ya Kinyamulenge. Ile Kinyamulenge kwanza haiwezi kuwa langue, kwa sababu langue ambao wanazungumuza au dialecte ambao wanazungumuza ni Kinyarwanda, na Kinyarwanda kiko na origine yake mwinchi ya Rwanda. Tukawaambia waache ile jina kwa sababu haiko ya kwao. Mu problème ya gouvernance tukasema kwamba haitawezekana kabila moja ndio ikuwe na gouverner province ya Sud Kivu. Tukapropose deux solutions. Ya kwanza, ingine makabila Wabembe, Wafuliru, Wavira, Wanyindu, Warega bakwe bana gérer province parce que benzetu balishashindwa kuigérer. Alternative ya pili tuliwapatia, tukawaambia batusaidie sasa, wao tutakuwa tunavote ba gouverneur, mais tunachia possibilité président wa république ye peke afanye permutation. Bana kuchagula ku Sud Kivu, mais bakutoe bakutume Nord Kivu, wa Nord Kivu anaenda Maniema, wa Maniema anaenda Kisangani, Tshopo na vitu vingine, juu tuévite ile banaita autochtonie, ile ya kusema mtiko mtoto wa hapa ndabakia niko gouverneur hapa. Ile ilikuwa ya tatu. Mais aussi tukabambia benzetu bako na problème moya, ayo banajiita Banyamulenge leo. Kila Munyarwanda ambaye anatoka Rwanda, mwanatoka Burundi, akikuwa ni Mtusi tu, anapokanyaga budongo ya Kongo anageuka Munyamulenge. Mais akikutaniwe ko mu infraction, soit eko na bunduki, bana munao banasema haiko tena wakwabo. Sasa bao hawawezi kujiretrouver dans ce sens kusema kwamba banakuwa Mumwenga, banakuwa Mufizi, banakuwa Muwalungu, banakuwa Uvira, ile haitakubalika. Batoke kwanza mwa ile jina ya Banyamulenge, baiachie benye nayo, paske ile Mulenge ni groupement ya Kigoma mchefferie ya Bafuliru mu territoire ya Uvira. Kama hawayakubali ile, tulisema kwamba maconflits zote zebiko wanawaza ziko zinatourner autour ya ile, mais bakigeuka wanakubali kwamba tangu leo bamekubali kwamba ni Wanyarwanda, mambo mengine maconflits ya magroupe armé ya ma désenclavement ya mungini itafanyika bila problème. Mais pia nimeambia watu hapa kwamba tuévite kucopier vitu ya Banyarwanda. Niliwaambia juu ya problème ya danse yabo moya, kama ndio kisirimba kama vitu gani. Hakuna siku Munyarwanda atacopier vya Bantu. Hakuna siku ataitika vya Mkongomani kwamba hivi ni vizuri. Depuis bako Mkongo, hakuna siku balikubali bafie yao baolewe na Bakongole. Donc bana yo kenye bako emo. Na bakate ile cordon ombilical, bajikate na Rwanda kama banataka kuishi Mkongo. Hatuna problème ya nationalité, mais tuko na problème ya kuja kuvamia Kongo. Bako natafuta espace kwa batajiimplanter, bakwe wanasema kwamba ile ndio kilima yetu. Habana mulima Mkongo, habana mulima Uvira, Fizi, Mwenga, habana mulima. Na watu baache kuuzisha uzisha mabudongo. Parce que le fait ya kuuzisha mabudongo bo wanafanyaka bale Banyarwanda, kisha kuona banakuwa na miaka 5 6 mungini, banatafuta chef mwatabasimamia, na ule chef wanampatia jina ya mwami. Utakumbuka ya 3 ans 4 ans balijitangaza Bukavu kwamba Bahati kama Sobasonera anakuwa mwami wa Banyarwanda mu groupement ya Bijombo. Et pourtant groupement ya Bijombo ni groupement ya parmi les 7 groupements zina composé chefferie ya Bavira. Ile iko inacceptable, hatuwezi kukubali batu weke kuvamia kwetu kisha tunyamanze tu. Naïveté wakati yayo imeisha, maintenant tuko mwakati ya vérité. Et en fait tuliambia délégation kutoka Kinshasa kwamba hatuwezi kujenga amani na maendeleo bila kusema kweli, na kweli inapita mumoto na haitaungua. Na kweli ni kusema Wanyarwanda watabaki Wanyarwanda na Wakongomani watabaki Wakongomani. Tuishi kwa amani, lakini bila kuvamia udongo wa Mkongomani hata senti moja. Atakayevamia udongo wa Mkongomani atakuta Wakongomani wako imara, kwa sababu sasa tunaingia msensibilisation ya kuambia Wakongomani wote kwamba tukuwe unis contre balkanisation ya nchi yetu. Lakini pia nisisahau kusema tuliwaambia kwamba licho ya M23 ku Sud Kivu ni Makanika, na Makanika iko soutenu na Banyarugabo Baruberwa, haiko mimi ndio naisema, mais inatokana na rapport ya FBI ya Etats-Unis ambayo ilisema kwamba wale wawili wanakuwa watu ambao wanasupporter Gumino na Twirwaneho na bale ba Android. Donc Kama wanataka vita ishe, barenoncer jina yetu na bakubali kwamba wataishi kama Wanyarwanda, hapana kama Wanyamulenge. Merci beaucoup.
Raia ya Uvira itegemee nini baada ya kutoka Bukavu sasa?
Raia ya Uvira itegemee kusema kwamba tutaendelea kufanya suivi mwa ile marecommandations ambayo tumewapatia. Hatutakubali kitu kipite bila kujua kimeendelea namna gani, kwa sababu kuna maproposition ambayo tumepana ku gouvernement central, kwa Assemblée nationale na kwa président wa République. Hatutaki tena mafantaisie, ile vitu ya kwenda kutekenyana, mnadanganyana, ile wakati imeisha, yafaa kuambiana kweli. Kile nitaomba kwa raia ya Uvira na Fizi na Mwenga ni union ya wale batu ya territoire tatu na province yote ya Sud Kivu pour que tudécoller. Tuache fantaisie, tuache kujionesha kwa Banyarwanda que si ndio watatupenda. Atakupenda leo, mais kesho atakumaliza, kwa sababu tunajua siri yao.
Na mwisho, unaambia nini mashirika ambayo yanajumuika kutafuta amani hapa Uvira, Fizi, yale mashirika, una ujumbe gani kama shirika la kiraia?
Wanapaswa kuelewa yale mashirika, ma organisation internationale, waelewe kwamba sisi hatuko business ambako watatafutia pesa. Wanapomonter maprojets yao, isikuwe maprojets ya kutuuzisha sisi, kwa sababu mara na mara wanapotuita maatelier, unasikia biko nakwambia hapana, tutaishi kwa amani. Hatuwezi kuishi kwa amani na tuko maconflits na hatusemi kweli. Donc yafaa kwa tuseme kweli, alafu amani itakuja yo yenyewe. Maorganisation yache kuchuuza watu, itafute amani, na amani ni kuambia wenzetu ukweli kwamba nyinyi mkubali kurudia mcasquette yenu ya zamani ya Banyarwanda, mais mutoke vya Banyamulenge, paske hamuko Banyamulenge, Bakongomani wote banadéclarer kama muko Banyarwanda. Tulipropose kusema kwamba désormais kwanza mwami asikuwe na kuwa na monopole kubulongo juu wakati ya kuuzisha, kwa sababu mara nyingi unakuta mwami anasema no, mimi nabapatia hii kilima hapa, na njoo ilikuwa même erreur wakati tulirelever question ya chefferie Plaine de la Ruzizi, ilikuwa ni kipande ya bulongo ya Bafuliru, mais mwami juu ya kupenda ngombe na mambo mengine akapana ile nona mwe mubakie pale, ile kubaacha pale, na ndio lifera seki leo banageuka wanakuwa Bakongomani. Mais tulirelever ile question tena mwa hii table ronde kusema kwamba mwami wa Plaine de la Ruzizi ambaye anajiita mwami Bwana Richard ule iko la base ya kwenda kuleta Baburundi Burundi bakie kujienrôler kwetu. Tulimwambilia noir sur blanc que hauwezi kuwa Mkongomani na hauko na protéger Congo. Donc mu question ya ma grande concession, tunatambia batu njala itoke mukichwa, budongo ababuuzaki. Budongo ambao tumeachiwa na mababu zetu ni budongo yetu, na batoto kesho watatuuliza pourquoi mlipanaka budongo yetu. Donc mwenye iko conscient aelewe kwamba hauwezi kuishi bila budongo, na ukikuwa mwenye hauna budongo, njo maana wenzetu ndio bako tafuta kwa bataikala Banyarwanda bako na besoin nao basikie hii ni colline yetu, parce que bako nayo besoin. Mais wakati tutakuwa tumeuzisha yetu yote, mtu anakia anauza 10 hectares, 20 hectares, wewe utabakia wapi? Mulimusha utalima wapi kesho? Donc problème ni conséquence ya kuona nini kitafanyika kesho, tutaacha watoto wapi? Paske hata uko na nyumba ka espace kadogo, mais utakimbia kama una nafasi ya kulima. Wakati batanunule mafasi yote, bataanza kutuimposer, unaenda kamata 25 mètres carrés ulime, wanakuambia ulete $200. Maisha iko chini sana, tutapata, tutaanza kimbia, tunabachia mwingine. Donc batu bakuwe prudents kuzishaudisha mabudongo, conséquence yenye iko mbele. Benzetu wanajipangaka à 50 ans, mais sisi tunajipangaka ndakula nini kesho, mais wao wanajipangaka tutafanya nini après 10 ans. Donc tukue makini na sisi tuanze kuwa na wakati ya kuikalia pamoja, tunazungumza maneno ya nchi yetu.
Na kwa mwisho, kwenye hotuba yako umesema kwamba kuna kitabu kimeandikwa. Kwako umeichukuliaje hilo swala?
Nilikuwa surpris wakati tulikuwa Bukavu ku table ronde, tunasoma kitabu moja ambacho kimeandika na Mnyarwanda mmoja, anasema kwamba ku Sud Kivu bako na machefferies karibuni tano, sita, saba. Ilikuwa nauzikana $30, malheureusement sikuwa na pesa ya kununua, mais niko na objectif ya kufikisha dimanche nishakuwa na ile kitabu mkono. Nilikuwa surpris kusikia kwamba bako na machefferies mu Uvira, mu Mwenga, mu Fizi. Pour moi c'était une surprise. Na ndio maana nataka kuambia wenzetu, et les députés, et la notabilité, tukue mayele. Wakati tukue na culture ya kusoma, tuache kutukana na maréseaux sociaux, tunabakilia mambo ya hovyo hovyo, wakati wenzetu biko najipanga. Ile kitabu wakati tutakuwa nayo, tutafanya équipe technique scientifique yeta exploiter ile kitabu, na sisi tunaandika ingine kitabu ya kucontredire ile ya kwabo, paske inayala mbongo mtupu, hamuna hata kweli moja.
Kama bongo gani ambao?
Bongo ya kusema kwamba bako na chefferie ku Sud Kivu. Hakuna Mnyarwanda iko na chefferie ku Sud Kivu. Hakuna Mnyarwanda iko na groupement ku Sud Kivu. Hakuna Mnyarwanda iko na village ku Sud Kivu. Ma village zote ni soit ni Babush, ni Bamushi, ni Mushi, ni Murega, ni Mubembe, ni Munyindu, ni Mufuliru, ni Muvira.
Bengine bote hawezi kutudanganya kama bako na mama. Ule Mnyarwanda anasema yeye kuna chefferie naanzia nilifanya triangle moya Minembwe, Bijombo, Mulenge na Mikenge, na ndo objectif yabo ile igeuke eneo yabo mu cadre ya commune ya Minembwe. Tulilombele commune kuwe annulée parce que haikupataka avis favorable ya assemblée provinciale, mais ba politicien ku niveau national bako manipulé, bakaiacha vile ipite, mais tuko tuna insister ba annuler ile question ya groupement ya Minembwe.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.